Min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. Katika darasa letu la Mwenye Mkuu hapa katika jiji la Dar es Salaam, Magomeni Mapipa, katika msikiti huu wa Mwenye Mkuu, darasa letu la tafsiri ya Quran, tulisimama kidogo baada ya kuwa tumeenda kufanya ibada ya Umra. Alhamdulillah, tumerudi salama kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na umra inaendelea pamoja na kuwa na masharti mengine yapo, lakini watu wengine duniani wanazidi kwenda. Sharti ya kwanza ni kuchanja, hiyo ndio sharti ya kwanza, na wana chanjo zao wenyewe ambazo wamezipitisha kulingana na sheria yao wao kama wao Saudia, ambao ni Pfizer, Johnson Johnson na Moderna na nadhani AstraZeneca. Sijui hapo baadaye watabadilisha nini, sijui. Na si tumeondoka kule tarehe 24 Disemba 2021 mwaka jana, tukiwa tunaswali kama tunavyoswali katika misikiti yetu. Baada ya siku ya tatu wakawa wamerudi katika social distance, as-salatu bitabaud. Kwa hiyo wanaswali kama kawaida, yani wanakuwa wanaachiana nafasi na inatakiwa kuvaa barakoa kama kawaida. Lakini nilikuwa naangalia sasa hivi jioni hii, magharibi hii ya tarehe 10 hii ya Januari 2022, watu ni wengi sana katika tawafu na hakuna social distance, watu wako hivi. Na ile kamera mara nyingi huwa inakuwa inaonesha kidogo, wakawa wamepeleka Safa na Marwa, watu ni wengi sana. Kwa hiyo tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie kila la khairi inshallah, maradhi haya yaweze kuondoka. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wale ambao ni wagonjwa wa mahospitali, majumbani, na wengine wapo katika vyombo vya usafiri sasa hivi vya angani, vya ardhini, Mwenyezi Mungu awape afya njema na awarejeshe majumbani salama, ili waendelee na maisha yao ya kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala na kutafuta riziki zao za halali. Sura hii tulikuwa tumeianza Suratul Insan, tuliianza utangulizi wake kwa haraka haraka, lakini tutairudia tena ili kupata utulivu tena insha Allah. Qur'ani ina sura 114. Katika sura 114 hii ni sura ya 76, inaitwa Suratul Insani au Suratud Dahri. Sura hii ni sura inayomwelezea mwanadamu alikuwaje kabla ya kuitwa mwanadamu na kabla hajakuwepo. Lakini vile vile sura hii inaitwa ni Suratud Dahri, ambayo inaelezea muda ambao mwanadamu hakuwa hajulikani, ni muda ambao anaujua yeye peke yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, na hakuna mtu yoyote, daktari yoyote, profesa yoyote wa kibiolojia ama mwingineo anaweza akasema kabla ya kuumbwa mwanadamu ilipita miaka mingapi. Anayejua yote hayo ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sura hii inaitwa Suratul Insan. Imam Al-Qurtubi rahimahullah katika tafsiri yake inayoitwa Al-Jami'u li Ahkami Al-Quran anasema Suratul Insan madaniyatun, hii Suratul Insan imeteremkia Madina. Wa ayatuha, na idadi ya aya zake, ihda wa thalathuna aya, ina aya 31. Akasema nazalat ba'da rrahmani, sura hii imeteremka baada ya kuteremka Suratur Rahman. Hayo ni maelezo ya Imam Al-Qurtubi rahimahullah, muhtasari wa utangulizi wa sura hii.
Nikairejea tafsiri nyingine ya Imam Al-Sheikh Ahmad Mustafa Al-Maraghi, tafsiri inaitwa Tafsiru Al-Maraghi, katika moja ya tafsiri nzuri na faida nyingi sana, lakini imetumika lugha nyepesi sana. Inaitwa Tafsiru Al-Maraghi. Tafsiri hii mara ya kwanza mimi kuanza kuijua na kuisoma na kukaa na kusikiliza kwa shekhe mwaka 87, 88, 89 katika mji wa Mombasa, katika msikiti wa Birikao uliopo Bondeni, Mombasa. Alikuwa akifundisha Sheikh Ahmad Dumila hafidhahullah wa atala Allahu umrahu. Alikuwa hanifahamu wala hanijui, na mpaka sasa tukikutana hawezi kunijua, lakini mimi namjua. Msikiti wa Birikao ni msikiti ambao upo ndani kidogo. Baada ya sala la asri nilikuwa nikienda kujisomea pale, naanza kujisomea pale, kufanya muraja revision, mpaka inapofika maghrib, basi anakuwa anafundisha ile tafsiri na mimi nasogea pale pembeni nashika msahafu. Sheikh alikuwa hanijui mpaka inapofika isha panaadhiniwa basi. Lakini ni msikiti ambao nimechukua muda mrefu sana kwa ajili ya kujisomea, kwa sababu una sehemu ya utulivu sana Birikao. Sasa katika hii tafsiri ya Maraghi, Sheikh Ahmad Mustafa al-Maraghi anasema hiya madaniyatun, hii sura imeteremkia Madina. Naye akasema wa ayatuha, na idadi ya aya zake sura hii ihda wa thalathuna aya, ina aya 31. Akasema naye nazalat ba'da surati Rahman, imeteremka baada ya kuteremka suratu Rahman. Akaongeza maneno akasema wasilatuha bima qablaha, uhusiano wa sura hii na sura iliyotangulia hapo ambayo ni Suratul Qiyama, annahu dhukira fi sabiqati alahwalu allati yalqaha alfujaru yawm alqiyama. Katika sura iliyotangulia yametajwa mateso na misukosuko ambayo itawapata watu wema siku ya Kiyama. Wadhukira fi hadhihi, lakini katika hii Suratul Insan dhukira ma yalqahu al-abrar, yametajwa mambo ambayo yatakayowapata watu wema, minan naimi almuqim, katika neema ambazo ni za milele, fi tilka dari, katika ile nyumba, fi tilka dari, katika ile nyumba ni neema za milele. Ndugu zangu katika iman, peponi kuna raha, lakini unapowaambia peponi watu kuna raha, mtu anakuwa hajui. Chukua mfano katika hizi hoteli ambazo tunaziita 5 star. Leo nilikuwa naangalia, nilikuwa nipo Kariakoo sehemu fulani, ilikuwa inaonyeshwa hoteli moja katika hoteli nzuri sana za kifahari, hoteli nadhani nzuri kuwahi kujengwa Zanzibar kwa uzuri, ilikuwa inaonyeshwa pale. Lakini mle ndani kuna watu wanatoa pesa zao wanakwenda kuishi, wanakula, wanakunywa, wanalala, raha tupu. Alafu inaonyeshwa aina ya vyakula vilivyomo mle ndani. Sasa ile watu wanaamini, lakini ukimwambia peponi yapo zaidi ya yale, mtu haamini, hawezi kuamini. Ukimwambia mtu peponi la yasmauna fiha laghwan wala kidhaba, watu watakapokuwa peponi hawatosikia kelele. Kwa mfano sisi tupo hapa, unasikia kelele za magari, bodaboda, bajaji, watu wanaopita, unasikia kelele. Lakini peponi unaingia hakuna hata kelele ya aina yote, ni raha tupu. Ndipo pale hata unapoingia katika hizi hoteli za kisasa ma 5 star, unaingia mle ndani unakuta kuko kimya kabisa, na ukiwa huku nje huwezi kuona watu walioko kule ndani, lakini walioko ndani wanakuoneni vizuri sana. Sasa katika hii sura zimetajwa neema za watu wema zitakaowapata pale peponi, ni neema almuqim, neema endelevu, fi tilka dari, katika yale maisha. Nikarejea katika tafsiri nyingine ya Imam Alusi rahimahullah, inaitwa Ruhul Maani, Abul Fadli Al-Iraqi Al-Baghdadi. Kuna tafsiri yake inaitwa Ruhul Maani. Asema watusamma suratu dahri, Sura hii inaitwa Suratu Dahri, inayoelezea muda ambao hakuna anayeujua ni Allah. Wa Suratul Abrar, sura hii inaelezea habari ya watu wema. Wa Suratul Amshaj wa Hal Ata, yote hayo ni majina yanaitwa sura hii. Haya ni maelezo ya Imam Alusi katika tafsiri yake Ruhul Maani. Tafsiri nyingine ni tafsiri At-Tafsirul Kabir Mafatihul Ghaib ya Imam Al-Fakhru Ar-Razi rahimahullah. Bwana mkubwa huyu anasema Suratul Insan madaniya ihda wa thalathuna aya, ina aya 31. Imam Al-Fakhru Ar-Razi amezaliwa mwaka 544 Hijiria na amefariki mwaka 604. Leo ni mwaka 1443. Amezaliwa mwaka 544. Ameacha tafsiri ambayo tafsiri peke yake ya Quran kwa kopi nilionayo mimi ya Darul Kutub Al-Ilmiya ina mijallad, ina volume kama hizi zipo 15, zipo 16. Unajiuliza watu hawa walikula saa ngapi, walala saa ngapi? Jana nimeingia pale Manyema, kuna maktaba Ibn Hazmi kwa Sheikh Jamali pale hafidhahullah, Sheikh Kitutia. Nimekuta sherehe ya Sahihu Muslim zinafika juzuu karibuni 25. Lakini tunajiuliza, nikamuuliza Sheikh Jamali, hawa watu wema hawa wamefanya, sisi tumefanya nini mpaka kuwafikia hawa? Akaambia bwana, sisi kazi yetu ni mdomo, piga kelele, bifu sisi kwa sisi, no, kuchambana sisi kwa sisi, basi ndio kazi yetu. Lakini hawa inaelekea ni watu ambao Mwenyezi Mungu aliwaweka kuwa watu wema. Sasa hawa ni watu wema ambao walifanya kazi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana niwaambie kitu kimoja, kila pahala ambapo panapofanywa kazi ya Mungu na baraka huwa inakuwepo. Watu wa Mungu wanapokuwa wameondoka na baraka inakuwa inaondoka. Manake chukua mfano, nikupeni mfano. Mimi ni mzaliwa wa Kigoma, ni Muha. Kuna kijiji kimoja kinaitwa Mwamgongo. Imeitwa Mwamgongo kwa sababu kipo katikati ya milima, lakini kipo kando kando mwa ziwa Tanganyika, karibu na hifadhi ya taifa ya Gombe. Katika moja ya hifadhi ambazo watu wamezisahau, hata watu wenyewe wa utalii wamesahau kuitangaza hii hifadhi, lakini ina utajiri mkubwa sana. Lakini sijui, I don't know why, majibu wanayo wenyewe. Sasa katika kile kijiji ambacho nimezaliwa mimi, kulikuwa kuna wanachuoni wengi sana, ambapo mwalimu wangu mimi wa kwanza kabisa kunishikisha ulimi kusema alif ba ta ni Sheikh Yusuf Nturanya rahimahullah, ndio wa kwanza kunishikisha ulimi. Miaka minne mitano baada ya hapo akaniruhusu nikaenda Ujiji Ghazali kwa Sheikh Omar Himidi Mkunda, kina Sheikh Khalfan, Sheikh Thabit alikuwa anakaa pale Katonyanga. Sasa ukiangalia Kigoma ilivyokuwa na ukiangalia na pale kijijini kwetu palivyokuwa, neema iliyokuwepo wakati ule, wapo watu wema, haipo ile neema. Mzee Jumbe rahimahullah alipokuwa makamu wa rais aliwahi kutembelea pale kijijini kwetu, aliukuta msikiti akasema, huu msikiti nadhani nilipotokeza tu katika moja ya milima ili kuingia kijijini, nilidhani ni msikiti upo Arabuni, lakini upo kijijini. Ni msikiti mzuri sana wa kisasa, ulijengwa miaka 40 na iliyopita. Lakini wale waliokuwepo pale, watu wema waliokuwepo pale kijijini, ambapo Salum Alhaji Salum Porogome rahimahullah, Umar Kalyango rahimahullah, Alhaji Hussein Magambo rahimahullah, Alhaji Masudi Magambo rahimahullah, hawa mabwana wanne walikuwa na hela. Ikitangazwa habari ya Mungu na Mtume, basi msikitini ilikuwa kama vile wanataka kupigana ngumi. Niachie mimi, niachie mimi, niachie mimi. Watu wema wameondoka. Ukienda Ujiji, Ujiji ilivyokuwa, Sisi tunasoma pale Ghazali, wallahi Sheikh Khalfan Kiumbe rahimahullah, Sheikh Omar Himidi Mkunda rahimahullah, Sheikh Thabit anaandika barua, nenda kwa fulani kachukue vitabu. Sababu si ni watoto tumetoka vijijini. Kwa hiyo tulikuwa tunapelekwa kwa wale matajiri kwenda kuchukua vitabu. Akiona barua ya shekhe tu, ambia wewe ndio fulani, ndio. Kitabu gani? Kitabu gani? Kitabu fulani. Mnaambiwa nenda pale kwa Ahmad Saadallah rahimahullah, nenda kwa fulani rahimahullah, sijui nenda kwa nani. Sasa watu wema wameondoka. Sheikh Khalfan Kiumbe rahimahullah, Sheikh Eid Hassan Kiburwa rahimahullah, Sheikh Omar Himidi Mkunda rahimahullah, Sheikh Abdul Muhsin Kitumba rahimahullah, Sheikh Ibrahim Tawfik Malil. Hivi vilikuwa vichwa, lakini nuru yote imeondoka, hamna nuru. Tunayajua hayo sisi wenyewe watoto wa pale, nuru haipo. Wakulaumiwa ni nani? Wama asabakum min musiba fabima kasabat aydikum wa yafu an kathir. Hawa ni watu wema, wazee wetu, mashekhe wetu wameondoka, sisi tumebakia kelele tu, mdomo, kusemana vibaya, bifu. Sasa hii tafsiri ninairejea, sababu ya kusema haya ni kwamba hawa ni watu wema, walifanya kazi. Imam An-Nawawi rahimahullah amezaliwa, amefariki mwaka 600 nadhani mwaka 761 kitu kama sijasahau. Imam An-Nawawi rahimahullah amefanya kazi kubwa sana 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 sana, lakini mpaka anafariki hana mtoto. Sasa kaangalia yale madude aliyoyaacha, ilmu aliyoiacha, mavitabu aliyoyaacha. Maanake unajiuliza, huyu bwana alikuwa anakula saa ngapi? Alikuwa analala saa ngapi? Anakaa kijiweni kama mimi saa ngapi? Lakini sisi basi nikumwomba Mwenyezi Mungu atupe mwongozo uliokuwa mwema. Sasa hii ni Suratul Insan. Ibn Abbas radhiyallahu anhuma na Imam Muqatil. Ibn Abbas waqala aljumhur, jumhur almufassirin wanasema madaniya, sura imeteremkia Madina. Waqila baadhi almufassirin wakasema fiha makkiyun, katika hii sura baadhi ya aya zimeteremkia Makka wakati Rasulullah alipokuwa Makka. Kwa mfano, inna nahnu nazzalna alayka alqur'ana tanzila, kuanzia aya 23 ila akhir sura, mpaka mwisho wa sura. Wama taqaddamahu, lakini aya zilizotangulia kuanzia aya 22 mpaka kuja aya ya kwanza, famadaniyun, zote ni madani. Dhakara Ibn Wahab, Ibn Wahab anasema qal hadathana Ibn Zaid, ametusimulia Ibn Zaid, inna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, hakika mtume wa Mwenyezi Mungu siku moja, la yaqra, alikuwa anasoma hal ata ala al-insani hinu min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura. Wakati anaisoma hii aya mtume katika uhai wake, subhanallah. Waqad unzilat alayhi, hii aya wakati anaisoma ndio ameteremshiwa. Wa indahu rajulun aswad, pale alikuwepo mtu mmoja wa Afrika. Wakati mtume anaisoma hii aya alikuwepo mtu mmoja kutoka Afrika. Kana yasalu nabiyya sallallahu alaihi wasallam, huyu bwana wakati inashuka hii sura, inashuka hii aya, alikuwa kuna maswali anamuuliza mtume, lakini maswali yenyewe hapa hayakutajwa ni maswali gani. Wakati inashuka hii aya, inna nahnu nazzalna alayka alqur'ana tanzila, wakati mtume anaisoma hii hal ata ala alinsan hinu min ad-dahr, kimepita kipindi kirefu sana hakijulikani, amepitiwa mwanadamu na muda mrefu sana, alikuwa hajulikani, alikuwa hajulikani kabisa. Sasa wakati mtume anasoma aya hii, na kuna mtu alikuwa anamuuliza mtume maswali mengine, huyu jamani kutoka Afrika. Faqala lahu Umar ibn al-Khattab, Umar akamwambia yule bwana, la tuthqil ala nabii sallallahu alayhi wasallama, usimsumbue sana mtume.
Umar alimuona kwa sababu Mtume alipokuwa akiteremkiwa na wahi alikuwa anaonekana kama kuna kitu kizito sana kinakuwa kinamjia, sababu ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni ujumbe wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo Mtume alikuwa anahisi kwamba anapewa jukumu zito sana. Sasa Umar akamwambia la tuthqil ala nabii, mwache Mtume, simsumbue. Kwa mfano unaingia msikitini, sawa, unamkuta kuna mtu yupo na shekhe anamuuliza swali, anatokea mtu mwingine anasema bana, ebu mruhusu shekhe aende akapumzike kwanza. Bana samahani bana, mimi nataka kuuliza, ebu mruhusu shekhe. Sasa Umar akamwambia la tuthqil ala nabii, usimsababishie mtume uzito. Qala, mtume akamwambia Umar, da'hu ya ibn al-Khattab, mwache aniulize swali. Fanazalat alayhi hadhihi sura, mtume akawa ameteremshiwa hii sura. Wa huwa indahu, na yule jamaa Mwafrika alikuwa kwa mtume sallallahu alayhi wasallam. Falamma qara'aha alayhi, mtume alipomsomea hii sura yule bwana Mwafrika aliyopo pale, wabalagha sifatal jinan, mpaka mtume alipokuwa zina aya zinatajwa sifa za peponi, zafara zafratan, alitoa pumzi, yani alivuta Kiswahili inaitwaje? Inaitwaje Kiswahili? Saidieni watu wa pwani. Mimi mtu wa Kigoma Kiswahili. Maana yake nasema ewana, ewana alitueta Kiswahili inaitwaje? Zafara zafratan. Inaitwaje? Teacher, eti inaitwaje? Alipandisha pumzi. Sharif Hassan unasemaje? Zafara zafratan, alipandisha pumzi kali. Fakharajat nafsuhu, pale pale roho yake ikakatika, akafa yule bwana. Yule bwana akafa pale pale. La ilaha illa Allah. Aliposikia habari za peponi. Ndio maana kuna watu wengine imamu anapokuwa anasoma baadhi ya aya ndani ya swala, katika umra hii ndio kuwepo, nimekwenda nimerudi tarehe 25 Disemba, tulikuwa tunasali msikiti wa Makka salat al-Isha. Basi yule imam, Allah kwanza amempa neema sauti nzuri, alafu akawa anazichokonoa zile aya za adhabu za kiyama, kitakavyokuwa kiyama, kwa sababu kwanza anasikia Kiarabu, kwa sababu zinaposomwa aya kwa mtu ambaye anayefahamu, ameisoma Qur'an na anafahamu Kiarabu, anajua hapo Mungu anasema nini. Sasa yule bana alikuwa amekaa upande wangu wa kushoto, nilikuwa namuona kama anatikisika namna hii. Mwisho akawa namsikia analia, mwisho anasema sallim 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 ya Rab, sallim ya, yani Allah nisalimishe nisalimishe, sallim ya Rab, sallim. Yule imam yuko mbali, anaporomoka na aya za kiyama. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam, falamma qara'aha alayhi, Mtume alipomsomea hii suratul Insan yule bana, wa balagha sifatal jinan, na Mtume akafikia kutaja sifa za peponi, zafara zafratan, alipandisha pumzi, yani ile ya iman na kukumbuka neema za Allah. Fakharajat nafsuhu, roho yake ikatoka. Faqala Rasulullah, Mtume akawaambia, akhraja nafsa sahibikum, wa fi riwaya au akhikum, hii sura imetoa roho ya ndugu yenu au jamaa yenu. Ashauqu ila aljanna, jamaa anatamani kwenda kula bata peponi. Maanake aliposikia kuna zanjabil peponi, kuna tangawizi, sio kuna nini kuna nini, akasema unajua kuna watu wengine wanapiga kelele msikitini. Sasa wakati mwingine sio ushabiki, mtu anakuwa ameingia na iman. Tumeelewana vizuri? Maanake wakati mwingine mtu anaweza akazisikia aya zinasomwa, sawa, ama akasikia hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inasomwa, unaweza kumkuta kuna watu wengine, unaweza kumkuta mtu anapiga kelele tu. Bwana, mbona unatupigia kelele bwana wewe? Hapigi kelele, kazidiwa. Tumeelewana? Kazidiwa. Na wanasema ukimwona mtu mzima analia ujue kuna nini? Kuna jambo. Kuna watu wengine msikitini wanasema usimuone wanajilizaliza huyo.
Mambo yake mazito, ndio maana analia huyo. Sasa ni sawa, ndio maana analia mambo yake mazito. Ina maana mambo yako mepesi, ndio maana hulii. Sasa Mtume akasema sallallahu alayhi wasallam, akhraja nafsa sahibikum. Hii sura habari za peponi imekuwa ni sababu za peponi, neema za peponi zimetoa roho ya mwenzenu. Kwa nini? Ashauqu ilal janna, anatamani aingie peponi sasa hivi. Sasa huu ni utangulizi wa hii sura. Waruwi an Ibn Umar bikhilafi hadha al-lafdh, kuna riwaya nyingine kwa Abdullah ibn Umar inayokwenda kinyume na lafdhi hii. Wasayati, asema itakuja hapo baadaye. Waqala al-Qushairi, Imam al-Qushairi rahimahullah akasema, inna hadhihi sura, hakika hii suratul Insan nazalat fi Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu, ilishuka kwa sababu ya Ali ibn Abi Talib. Akasema wal maqsudu min as-surati am, lengo la ujumbe katika hii suratul Insan ni ujumbe kwa jumla kwa ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa hakadha alqawlu fi kulli ma yuqal, hivi hivi ndivyo ilivyo kwa yale ambayo wanayoeleza wanachuoni, innahu nazala bisababi kadha wa kadha. Wengine wanasema kwamba hii sura imeteremka kwa sababu kadha na kadha. Allah subhanahu wa ta'ala anasema hal ata ala al-insani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura. Hal ata ala al-insan, amepitiwa mwanadamu, hinun min ad-dahr, kipindi kirefu sana, lam yakun shay'an madhkura, mwanadamu alikuwa ni kiumbe asiyejulikana, alikuwa hajulikani mwanadamu, hajulikani kabisa. Imam Qurtubi akasema kuitafsiri aya hal ata ala al-insan hinun min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura, akasema hal bimaana qad, qad ata ala al-insani hinun min ad-dahri lam, hakika. Imam Qurtubi akasema hii hal ambayo ni harfu al-istifham imekuja kwa maana ya qad na imeingia katika fi'l al-madhi, fa afada at-tahqiqa, kwamba hakika mwanadamu amepitiwa na kipindi kirefu sana, alikuwa ni kiumbe ambaye hajulikani. Mimi na wewe mwanadamu, mwanadamu anakuwa jeuri, anakuwa mkorofi, anadhulumu, anaua, anafanya uchafu, anaweza akampiga mtu kisu, akampiga mtu bastola, akamtukana mtu, akamdhulumu mtu, akachukua mali ya mtu, anaweza akafanya uchafu wa aina yoyote. Kwa hiyo hal bimaana qad, qalahu al-Kisai wal-Farra wa Abu Ubaida, hawa mabwana wakubwa ambao ni manguli katika nahwu, Imamu al-Kisai na Imamu al-Farra na Imamu Abu Ubaida rahimahumullah katika lugha. Waqad hukiya an Sibawaihi, Imamu Sibawaihi anasema hal bimaana qad. Imamu Sibawaihi nayo Simba huyo katika nahwu anasema vile vile hal bimaana qad. Qala al-Farra hal takunu jahdan wa takunu khabaran fahadha min al-khabar liannaka taqul hal a'taituka. Unaweza kumuuliza mtu hal a'taituka, je nimekupa? Tuqarriruhu bi annaka a'taitahu, tuqarriruhu bi annaka a'taitahu. Katika lugha ya Kiarabu mabwana wakubwa wana Imamu al-Farra anasema hal takunu jahdan wa takunu khabaran. Hii hal inaweza ikaja kwa maana ya khabar, inaweza ikaja kwa maana ya jahd, kwa maana kupinga kitu, na inaweza kuja kwa maana ya habari, unaambiwa habari fulani. Sasa akasema hapa imekuja kwa maana ya kueleza habari, liannaka taqul, kwa sababu wewe unaweza kumwambia mtu kwa lugha ya Kiarabu hal a'taituka, si nimekupa mimi, nimekupa ile simu, nimekupa ile pesa. Kwa nini? Imamu al-Farra akasema tuqarriruhu, hapa unamthibitishia biannaka a'taitahu, kwamba umempa, kwamba umempa. Akasema wal jahdu, na neno jahd an taqula, kumwambia hivi hal yaqdiru ahadun ala mithli hadha, hivi kuna mtu anaweza kufanya hivi? Kuna mtu anaweza kufanya hivi? Maana yake ni kwamba je, kuna mtu anaweza akajua habari ya mwanadamu kwamba alikuwa kitu kisichojulikana?
Mwenyezi Mungu ni kama vile anataka kutoa challenge. Hiya bimaana bimanzilati al-istifham wal maana ata wal insanu huna Adam alayhi salam. Hal ata ala al-insan, hal ata ala Adam. Kwa maana hii lam yakun shay'an madhkura. Qalahu Qatada wa Sufyan ath-Thawri wa Ikrima wa Suddi, kwamba Mtume Adam amepitiwa na kipindi kirefu sana, alikuwa ni kiumbe ambaye hajulikani. Hii umra ambayo nimerudi juzi hapa 25, nimekwenda Taif. Tumekwenda Taif. Kutoka Maka kwenda Taif kilomita 100, kwenda na kurudi kilomita 200. Mji wa Taif ndiko Rasulullah alipoona watu wa Maka hawataki kumuamini, Mtume akawa amekwenda Taif, akaenda zake mpaka Taif. Sasa sisi tumekwenda kule hii umra ya Disemba, tumekwenda Disemba 15 2021. Tumeondoka Maka saa 2 asubuhi baada ya breakfast, tumeingia kule kwenye saa 3:30 saa 4. Kwa nini tumekwenda Taif? Tulikuwa na taasisi M2 Travel. Kwa nini tumekwenda Taif? Kuna watu wanakwenda Ngorongoro, kuna watu wanakwenda Kilimanjaro, kuna watu sijui wanakwenda wapi. Mimi ninakwenda Taif alipokwenda Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Huniambii lolote. Leo na siku ya 25 nimerudi pale Taif. Mtume alipokwenda akawakuta wakina Abdu Yalail pamoja na wenyeji wa pale, akawalingania, semeni la ilaha illa Allah, wakakataa. Sasa kabla ya kufika pale, tukaenda alipozikwa Abdullah ibn Abbas ibn Abdul Muttalib Abul Abbas Al-Hashimi Al-Qurashi. Tumefika kwenye ukuta ule, ukuta ambapo amezikwa Abdullah ibn Abbas, rangi yake kama mnavyoona hapa kwenye msikiti wa Mwenye Mkuu, rangi hivi hivi. Ule ukuta kwa wale watu warefu, wengine unawafika kiunoni, wengine unawafika hapa. Sasa sio watu wengine wafupi, tulikuwa tunafanya kama tunachungulia namna hii. Mle ndani kuna majani mengi sana na miti, yani ni kama bustani. Tukawauliza, tumekuta kuna mabasi mengi sana wa Indonesia, wa Malaysia na watu kutoka Afrika Magharibi pale kwenye Masjid Abdullah ibn Abbas, ambapo ndipo mwishoni Abdullah ibn Abbas alitoka Maka akaenda akaishi Taif. Tukawauliza, hapa ndipo alipozikwa Abdullah ibn Abbas? Mtu mmoja akatwambia, kwani nyinyi mnataka nini Mwarabu? Tukamwambia sisi tumekuja kwa ajili ya ziara, hatukuja kuabudu makaburi, tumekuja kuangalia maeneo ya historia. Akaambia huna, hapa dufina Ibn Abbas, kaburi lake hilo hapo, lakini limepigwa ukuta, na ukuta wenyewe ni kama kutoka kwenye nguzo hapa mpaka hapa, mle ndani iko peke yake tu na iko chini ya ulinzi wa serikali. Tukaambia msikiti wa Abdullah ibn Abbas tumekuwa tukielezwa katika historia tangu tunasoma kwa mashehe wetu tukiwa wadogo mpaka leo, mpaka ninasoma Madina, uko wapi? Akamwambia huu hapa. Ile bana akatuambia nyinyi mmetoka wapi? Tukamwambia tumetoka Tanzania. Anazungumza Kiarabu. Akaambia mimi ni Hashimiyun, mimi ni katika Bani Hashim. Nikamwambia min sukani Taif, min ahli Taif. Akaambia naam, ana min ahli Taif, askunu huna fi Taif wa muwaddaf fi hadha almasjid wa muwaddaf fi hadhihi almaalim alathariya, ni mfanyakazi katika maeneo ya historia. Tukamwambia sawa. Ilikuwa wakati wa saa 3 saa 4, nikamwambia mahujaji baada ya kutoa historia, nikamwambia jamani, tuingie humu ndani tupate tahiyatul masjid, lakini huu ni wakati wa duha, tupate salatu duha. Ndugu zangu Waislamu wenzangu katika msikiti wa Mwenye Mkuu, na mtakaoniangalia baadaye kupitia Magomeni Darsa TV, wallahi pale ndani nimewakuta watu wazima kama baba yangu hivi na kaka yangu pale na kaka yangu mwingine pale, na hapa nimewakuta watu wazima karibuni 20 wapo wanasoma Qur'an, wamekaa kwenye viti wanasomeshwa Qur'ani na mtu shekhe yupo pale, wamekaa mle ndani.
Tukaingia mle ndani, tukafanya ibada, tulipomaliza tahiyatul masjid tukapata duha, tukaondoka. Sasa tukawa tunawaambia tunaomba twende pahala ambapo Mtume sallallahu alaihi wasallam alipigwa mawe akaja, halafu katika lile shamba ambalo alichumiwa tunda na Addas kama tikiti vile. Tukawa tumekwenda. Ndugu zangu, na kuombeni kitu kimoja. Msisikie propaganda. Si sahihi kuambiwa habari ya uongo ya Tanzania kama mwenyewe hujafika Tanzania. Kwa sababu kuna watu wanakuwa na chuki na mtu, wanaeleza historia tofauti. Na haya tunayaona hasa kwa wanasiasa hao. Katika watu ambao Mungu awaongoze awafutie madhambi yao ni wanasiasa. Waongo sana. Alafu wanasiasa wanakuwa na bifu kama vile wakewenza vile. Si mnajua wakewenza walivyo? Wanakuwa na mambo ya ajabu sana. Yaani wanaweza kusababisha hata wananchi wakamchukia mtu ama wakamchukia kiongozi kwa sababu tu wana maslahi yao binafsi. Na utawakuta wananchi wengine wanakuwa kama vile chura vile. Akipigwa kazi yake kukata kiuno tunakucheza, lakini hajui ngoma yenyewe ngoma gani. Anacheza tu. Sio sahihi. Sasa kuna watu wanasema serikali ya Saudia imevunja maeneo ya historia. Please, twende tukaone. Usimchukie mtu. Sisi tunaambiwa kwamba Waarabu ndio wameleta utumwa. Si ndivyo tunavyoambiwa? Na ndivyo watoto wetu wanasomeshwa mpaka leo. Mimi sio Mwarabu wala sina damu ya Uarabu. Mimi Muha kwa baba na mama. Lakini why Mwarabu kaleta utumwa? Kwa nini sio mzungu? Behind ya Mwarabu kuna something. Nyuma ya Mwarabu kuna kitu kinatafutwa. Nyinyi Waislamu kama hamjijui, amkeni, msiwe mazezeta. Msifanye mazwazwa. Si sahihi Muislamu kugeuzwa fala. Siku zote huwa nakariri. Watu wa Kigoma, mtu akiwa kama falafala anaitwa ikizeze. Sio mtu kuwa ikizeze. Ukiona watu wamecheka na unacheka tu na hujui kwa nini wamecheka. Watu na unafanya kwa nini? Na kuulizeni swali. Maana kila kitu Mwarabu kaleta utumwa. Na kuulizeni swali. Trinidad, Tonga, Haiti ziko Marekani ya Kusini. Wale wa Afrika walioko Haiti ambao wengine ni waha waha kabisa, weusi kama kidongo cha lami, kawapeleka nani kule? Ni Mwarabu. Nani kawapeleka kule? Wazungu. Lazima mkubali hiyo ni wazungu. Ibilisi mwenyewe anajua kama wazungu ndio wamewapeleka kule. Kwa nini sio kule? Kwa nini ni sio wazungu? Njoo Brazil, katika nchi wanaocheza mpira mzuri sana, most of them ni watumwa wale. Trinidad, Suriname, Tonga ni watumwa wale. Haiti, Jamaica. Angalia Jamaica kwa wazee wa oxygen. Maana hata bendera yenyewe ya Jamaica ni oxygen. Alafu kuna mitoto yani, kuna watoto washikaji, watoto wa Kitanzania mafala kwa kweli. Wewe unavaaje bendera ya oxygen? Unajua oxygen? Bangi. Ili aonekane kama na yeye ni Jamaica Jamaica. Lakini sasa swali, kwa nini Mwarabu? Because nyinyi Waislamu wa Tanzania niwaambieni ukweli na Allah ni shahidi, mtu wa kwanza kuwafundisha la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah Waarabu. Hapa Kilwa kwanza ameingia jamii ya Wayaman, kisha wakafuatia jamii ya Waoman. Mwaka 86 Hijiria wanaingia Kilwa hapa, wenyewe walikuwa wanaita Kalawa. Kalawa. Mwaka 86 Hijiria Waislamu Waarabu kutoka Oman wanaingia hapa hapa Kilwa. Leo ni mwaka 1443. Miaka mingapi teacher? 86 mpaka leo mwaka 1443. Miaka mingapi?
Ndio wametufundisha kumjua Allah, ndio wametufundisha kumjua Rasul. Mnajua wazungu wanatembea na mavi, hawajui kustanji. Hapa Kilwa, Uislamu umekaa Kilwa zaidi ya miaka 200, na walikuwa na coin, Waarabu wanaita umla, walikuwa na pesa yao, ilikuwa ni taifa la Kiislamu. Kilwa kuna misikiti sijui zaidi ya mia ngapi, mingine alivunja. Vasco da Gama anaingia Kilwa baada ya miaka 100 ndio anaingia, na kilichomleta Vasco da Gama ni kikao kilichofanyika Spain, kuwafuatilia watu wamekwenda wapi, sababu Uislamu unaingia Spain mwaka 90 Hijiria. Tariq ibn Ziyad anaingia Spain, Barcelona, Cordoba, hii inaitwa Cordoba, ile sio Cordoba, ni Cordoba. Mwaka 165 Uislamu unaingia Sicilia. Mwaka 111 Hijiria Uislamu unaingia France. Hapa kwetu Kigoma, Ujiji. Ujiji kuna sehemu inaitwa Uarabuni, au sio kakangu? Kuna sehemu inaitwa Uarabuni kwa kina Khalfan Sud, Said Sud, Nasor Sud rahimahumullah, imebakia vizazi vyao. Waarabu wanaingia pale Ujiji Kigoma mwaka 1840. Livingstone anaingia mwaka 1860. Nini kilichompeleka? Na Livingstone amepita reli ya kati, hapa kwenye reli ya kati. Nani anayethubutu kuchonga mdomo kwamba aliondoka na nyara za serikali? Because ni mzungu. Hebu acheni utumwa huo. Kama ingelikuwa Mwarabu ndio kapita hapa akarudi, wangesema Mwarabu ameondoka na nyara. Why? Because Mwarabu ni Muislamu. Wameondoka hapa wakaenda Tabora, wakaweka markaz, wakafundisha Uislamu, wakaja Kahama, wakaondoka wakaenda Kigoma. Kigoma railway station, wakapandisha barabara mpaka Ujiji. Kuna sehemu Ujiji inaitwa Uarabuni mpaka kesho. Na mtu akikwambia Ujiji hakuna sehemu inaitwa Uarabuni, anambia wewe Mrundi wakuja, tunajua sisi wenyewe. Halafu Livingstone alikuwa anakwenda na ramani, akachukua Ujiji, kuna barabara inaitwa Livingstone, ikaenda naye moja kwa moja mpaka Ziwa Tanganyika, chini ya mwembe kuna bao hivi. Kabla ya Livingstone kuja kwetu Kigoma, Waha na Wamanyema walikuwa wapi? Ni sawa sana mtu anakudanganya eti aliyegundua mlima Kilimanjaro ni mzungu. Huu si ufala huu? Huu ufala, historia ya kifala hii. Mchaga na Mpare walikuwa wapi? Kwa nini nafanya hivi? Huwezi kujitambua na uonekana una siasa kali kama huijui historia yako. Na ndio maana Waislamu mmegeuzwa mazwazo kwa sababu historia muijui. Sasa mimi nimekwenda Taif, tukaenda pale Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alipopigwa mawe, wallahi pale pahala tumefika, na kwenye jiwe alilokaa Rasulullah, wallahi mwili wangu nimekaa pale. Baada ya kupigwa mawe, miguu yote imeloa damu, Mtume amekaa pale amezidiwa, semeni la ilaha illallah, mpaka anakuja Addas anamuonea huruma Mtume, akamletea maji ya kunywa, akamletea na tunda, akamsikia Mtume anasema alhamdulillah. Akamwambia min aina ant? Akamwambia ana nabiyullah, mimi ni mtume wa Mungu. Mtume akamuuliza man anta? Akamwambia Addas min Ninawa, natoka Ninawa. Mtume akamwambia min Ninawa madinati Yunus nabiyullah, akamwambia kutoka katika mji wa Yunus. Umemjuaje Yunus? Mtume akamwambia hadha nabiyullah, huyu ni mtume wa Allah, wa ana nabiyu, na mimi ni mtume. Qul la ilaha illallah. Adasi sema la ilaha illallah. Adasi akasema la ilaha illallah, akatoa shahada pale pale. Yale maeneo ndugu zangu, msifungwe kamba, yapo. Na lile shamba ambalo yule kijana alilokwenda kumchumia Mtume sallallahu lipo. Kwa nimekwenda Taif, nimekwenda Taif. Na kile unavyokwenda miji ya watu ndivyo unavyokwenda kujifunza mambo.
Taif ni mji wa milima ndugu zangu, tena ni milima mikali, milima mikali. Lakini wale watu kwenye utalii hatari, kwa sababu wameshagundua kwamba kule watu wanakwenda kwenye utalii wanatumia mpaka gari za kutumia waya, na mle ndani kuna watu. Sisi tulikuwa tunapanda na gari, tunaona kuna vigari ambavyo wanaweza kukaa watu watatu mle ndani, vinashuka mlimani chwap, kuna maeneo wanapelekwa chwap. Yani namna milima ilivyotengenezwa, barabara za kisasa, wallahi kutoka Maka mpaka kufika Taif milimani kuna taa zinawaka za umeme, wanapita nyani na wadudu tu, taa za umeme hazizimi. Nyie vipi? Mko wapi? Mna kazi gani? Sasa hapo sasa hivi unaweza kusikia Allahumma ighfir lahu warhamhu umeme. Yaani ni porini, milimani kumewekwa umeme. Sasa nimekwenda kuyaona maeneo Rasulullah alipofika, mpaka tukaona kwenye Masjid Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu. Haya maeneo mimi kwenda kwangu mimi kama shekh ni faida kubwa sana. Lakini mashekhe wangu wa kwanza Yusuf Nturanya kutoka Bubangu rahimahullah, manake ndio amenifundisha alif, shika kau, shafu, piga kibao, piga kibao. Hata leo na mimi ninaonekana ni shekhe, lakini yule ndio alikuwa shekhe wangu. Sasa huyu bwana Mtume Adam alayhi salam alipotolewa peponi aliteremshwa wapi? Sri Lanka. Sri Lanka kuna mlima unaitwa Mountain Baba Adam. Sasa tulipotoka Taif, ndugu zangu, tulipotoka Taif nikamwambia yule driver, naomba utupeleke pahala alipozikwa mkewe mzee Adam, Mama Hawa amezikwa hapa Jidda. Kaburi refu sana, kaburi refu. Unaona, unaiona nguzo hiyo pale kwenye feni mpaka hapo kaburi hilo. Mtume Adam alikuwa mrefu na Mama Hawa alikuwa mrefu, na watu wa peponi ni warefu sana, situna dhiraan, watu wa peponi. Unajua peponi ukiwa mfupi uingii kama kamera hivi. Peponi wanakwenda wanaume warefu, na wale watu wote watu wa peponi walioko hapa duniani ambao Allah amewaandikia kuingia peponi, wao na wake zao wote watakuwa warefu. Ndugu zangu, mimi ninakwenda katika sehemu hizi za historia. Mmewahi kwenda Pangani? Ukienda Pangani, kando kando mwa mto Pangani kuna magofu ya asili. Manake mimi ni Mtanzania, lakini najiuliza kwa nini yale magofu yameachwa mpaka yakaharibika namna ile. Ile ni pesa kwenye upande wa utalii. Mimi ni shekhe, natoa ushauri. Nimekwenda Jordan 2019, kawaangalie wenzetu, ni maeneo ya historia ya kidini, lakini wanapata pesa kama nchi, wameyalinda vizuri sana. Kizazi cha Mtume Ismail alayhi salam wapo sehemu moja inaitwa Petra. 2019 Ashabul Kahfi wapo Jordan. Nimekwenda mpaka nimeingia kule ndani, lakini kayaangalia yale maeneo namna serikali inavyosimamia kwa umakini sana. Kenda Pangani, jengo lililokuwa la mkuu wa wilaya miaka 30 iliyopita wanapaita Bomani. Ile jengo limejengwa mwaka 1815. Mwenye ile nyumba ni Muhammad ibn Salim Shakhsi, ni Mwarabu kutoka Oman. Na pale mlangoni mpaka mwaka jana nipo pale, nimekwenda mlangoni pameandikwa la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, na ule mlango rangi yake ni hii hapa. Mwaka 1815 ndio imejengwa ile nyumba. Yale madudu yanaharibika tu hivi hivi, hayaangaliwi. Hili ni kosa katika upande wa nini wa utalii. Lakini sasa unajiuliza why? Kwa nini inakuwa namna hii? Sasa nimekwenda Taif, sehemu ambapo Rasulullah alipokuwa amekwenda, na baada ya kuwa amefanya kazi kule, waliomkubalia wamemkubalia kusilimu na wakampiga mawe, hatimaye akarudi.
Maeneo yote tumepita pale mpaka tukafika pale alipozikwa Mama Hawa Jidda. Tunafika sisi na magari mengine yamefika, na magari mengine yamefika. Wale walinzi wa yale makaburi wakaweka kisingizio kwamba ni wakati wa swala, lakini kwa sasa, kwa sababu sisi wengine tumeingia, mimi niliingia ndani na mwenzangu mmoja Haji Rafiki, tukaingia mpaka ndani. Kaburi la Mama Hawa linajulikana, ndiyo kaburi refu kuliko makaburi yote pale Jidda. Yapo yamezungushiwa ukuta, na kuna sehemu tumeacha wanafanya ukarabati kwenye ukuta. Sasa haya ni maeneo ambayo tumefika. Lam yakun shay'an madhkura. Kwa hiyo Imam Qurtubi anasema kwamba Mtume Adam imempitia muda. Tunaposema insan, mtu ni Adam, maanake wanadamu wote tumetoka kwa Adam, na ndio maana tunaitwa wanadamu. Ndio maana tunaitwa wanadamu, sio wananyani, wanadamu. Maana watoto wetu wanafundishwa primary, tumesoma shule ya msingi, wanasema asili ya mwanadamu ni nini? Nyani. Nadhani kuanzia darasa la 3 au la 4 kuna kitabu ambacho imechorwa nyani, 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 alafu vinakuja sijui vididi, vididi, vinakuja mpaka anakuja mtu. Mimi nasema mwanadamu asili yake sio nyani, isipokuwa teacher anayefundisha ile topic yeye ni nyani, na wale walioandaa ile syllabus wale ni manyani. Because huwezi kuandaa upuuzi alafu unamfundisha mtoto, unafundisha kizazi kwamba asili ya mwanadamu ni nyani, na wale wanaoandaa ile marking scheme ni nyani, na mtu anayeandaa scheme of work ni nyani, na anayeandaa ile syllabus ni nyani, na mtu anapokuwa anaandaa ile lesson plan ni nyani. Asili ya mwanadamu ametokana na mzee Adam alayhi salam. Hal ata ala al-insan hinun min ad-dahr. Imam Qurtubi akasema wal insanu huna Adam, anayetajwa insani hapa ni mwanadamu. Tafsiri ameitaja nani? Imam Qatada, Sufyan ath-Thawri, Ikrima wa Imam Suddi rahimahumullah rahmatan wasi'a. Kwa leo tunaishia hapa, tutakutana tena kesho insha Allah Ijumaa 4 baada salati al-maghrib tutakuwa na tafsiri, tutaendelea na aya ya kwanza mpaka kwenda aya ya pili. Allah atupe afya njema, atuondolee maradhi majumbani, atuondolee maradhi katika nchi yetu, aondoe maradhi katika nchi jirani ya Rabbal Alamin. Kuna wagonjwa waliopo mahospitali, waliopo majumbani, waliopo katika vyombo vya usafiri. Allah awape afya njema, warudi majumbani wakiwa salama. Wa sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi.